We worship you, Jesus. High and lifted up. Oh, blessed Lamb, once slain, will reign forevermore. His hands once bound, now stay. Our God will never fail. He is Lord, He is Lord, sings my soul. He is Lord, and He lives. Yes, He lives. I'm alive 'cause Jesus lives. Because you live, Jesus. 'Tis at the cross of Christ where earth and heaven meet, where sin is overcome, to God the victory. He is Lord, He is Lord.
Bwana asifiwe watoto. Tunashukuru Mungu siku ya leo kwa kuwa ametuwezesha kuwa katika uwepo wake, tujifunze neno lake mara tena. Nashukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo Teacher Belinda alikuwa ametufunza Jumapili iliyopita kuhusu the armor of God. Na ninajua ya kwamba mliweza kufanya utafiti zaidi, na as you remember tuko na ile poem yetu about the hammer of God. Ningependa mmoja kwa mwingine tuwe tunakaririana ili kaweze kututia nguvu zaidi, tukaweze kujua ni nini ambacho kiko katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuimbe wimbo kwanza, alafu ndio tuendelee. Kuna wimbo wetu ambao unasema kwamba Jesus love is very very wonderful, because ni nguvu tu za Mungu na upendo wa Mungu ambao umeweza kutuweka mpaka mahali ambapo tumefika. Nataka tuimbe pamoja. Jesus love is very very wonderful. Jesus love is very very wonderful. Jesus love is very very wonderful. So wonderful love. So high that you can't get over it. So low that you can't get under it. So wide that you can't get around it. So wonderful love. Tujipigie makofi. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tujifunze neno la Mungu na ninataka tusome kutoka katika kitabu cha Mark chapter 9 verse 17 to 25. We have a story ambayo ni kuhusu Yesu akiponya. We have our card here. Inaonyesha Yesu akimwamsha mtoto ambaye alikuwa amepagawa. Na tunataka tuweze kusoma hiyo hadithi yake tukaweze kuelewa. Katika hii hadithi ambapo Yesu aliweza kuja na akaponya huyu mtoto, sisi nasi tunaweza pokea aje uponyaji katika jina la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ujumbe wangu leo utakuwa kuhusu nguvu za Mungu ama the authority in God. Bwana asifiwe sana. We have authority in God. As we children, Mungu ameweza kutupatia authority. Mara mingi wakati ambapo tuko kanisani, nakumbuka wakati ambapo mchungaji huwa Anatuombea tukienda kule kwa madarasa yetu. Mara nyingi huwa anatuambia kwamba we have authority to say no to things that are not right. Bwana asifiwe sana. Na katika hivyo pia tuko na authority ya kuclaim our promises in God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka tuone hizi nguvu za Mungu ama hii authority ya Mungu inadhihirikaje katika maisha yetu sisi kama watoto. Bwana asifiwe. The right and power to call on God, that is authority. Right and power to call on God. Hiyo ndio the authority we have. Ndiposa tunaweza kusoma katika hii hadithi, hatutaweza kuisoma yote lakini nitaeleza. Wakati mmoja Yesu aliondoka na akawa ameenda mlimani na wale wanafunzi wake watatu ambao walikuwa amewapenda sana. Si tulikuwa tumewajua? Wale watatu ambao walikuwa wamechagua walikuwa nani na nani na nani? Walikuwa John, Peter and James. Bwana asifiwe. Na akawa ameenda nao na ameacha wale wengine wakihudumia umati. Lakini wakati ambapo alikuwa anarudi, alirudi akapata ya kwamba wanasemezana, ni kama walikuwa wana argue in a way. Na Yesu akawa amefutiwa na kile ambacho walikuwa wanafanya, akataka kujua ni nini ambacho walikuwa wanazungumziana ama ni nini ambacho walikuwa wanauliziana. Na Yesu akawauliza, ni nini ambacho mnaulizana? Na mmoja kwa wale ambao walikuwa katika crowd ama kile kikundi akasema ya kwamba mimi niko na mtoto ambaye ni mgonjwa, lakini wanafunzi wako hawajanisaidia. Bwana asifiwe. Na hapo Yesu akamwambia ya kwamba kwa nini huwa amuamini? Aliweza kuwauliza, kwa nini huwa amuamini? Mara mingi huwa hatuamini. Mara mingi tunakosa imani yetu. Tunakosa kuelewa ya kwamba Yesu ana nguvu za kutenda. Tunashuku ile imani yetu ndani mwake. Tunakuwa ni kama wale ambao tunaona ni kama hatuwezi. Mara nyingi tunajiona kama watoto, tunaona vitu zingine hatuwezi tukafanya. Lakini Mungu anatuambia kwamba we have that power and authority to do it. Bwana asifiwe sana. Hata katika wakati huu ambao mambo ni magumu, we have that power and authority even to encourage our parents and to tell them that everything is going to be well. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo Yesu alirudi akawauliza, na ule baba ya mtoto ndiye aliyeweza kujibu akasema kwamba mtoto wangu ni mgonjwa na anahitaji uponyaji. Huyu mtoto alikuwa anangojeka kivipi? Alikuwa amepagawa. Na wakati ambapo hayo mapepo yalikuwa yanainuka ndani mwake, yalikuwa yanamrusha chini, yanamwangusha, yanamtetemesha kwa nguvu, hata wakati mwingine anatokwa na povu. Naamini tushaiona mtu ambaye ametokwa na povu, huu unamwogopa hata huwezi taka kumkaribia. Hata saa zingine mtu ambaye ameanguka ako na anadhihirisha hizo nguvu za mapepo. Mara mingi huwa tunakimbia, tunamuogopa. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa wa upendo na alikuwa anaonyesha nguvu zake ama nguvu ambazo alikuwa anafanya kazi nazo, aliweza kuendea yule mtoto na akamfikia. Na wakati aliweza kufika hapo, alinyosha mkono wake na akamshika huyo mtoto, kama vile tumeweza kuona katika kadi yetu. Tunamwona Yesu akimnyoshea huyo mtoto mkono, akienda kufanya nini? Akienda kumwamsha. Anamwamsha ili akaweze kumpatia uponyaji. Na hapo hapo huyo mtoto akaweza kupona. Bwana asifiwe sana. Na akaweza kuwaambia ya kwamba katika Mungu kila kitu kinawezekana. Kile ambacho hakiwezekani katika maisha ya mwanadamu, lakini kwa Mungu kinawezekana. Na akanyosha mkono wake na akamwamsha huyo mtoto, na mtoto akaamka na akapokea uponyaji wake. Lakini wakati ambapo hao mapepo yalikuwa yanatoka, yalitoka kwa nguvu kwa sababu yalikuwa yana resist kutoka, lakini kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa tayari zimeingia ndani ya huyu mtoto, zikaweza kufukuza na mtoto akaweza kupona na akaamka. Bwana asifiwe sana. Tunajifunza nini kuhusu hii hadithi ya huyu mtoto? Tunaona ya kwamba katika Mungu tunaweza kufanya mambo yote. Jinsi ambapo Yesu aliweza kufanyia huyu mtoto, hivyo naye mkono wake ameunyosha kwetu akaweze kutuinua katika ile shida ambayo tunaona tuko, katika ule ugumu ambao tunaona tuko. Najua saa hizi tunashangaa hata maisha yetu yatakuwa vipi.
Kwa sababu hatuendi shule, tumekaa. Lakini nataka niwapee habari njema ya kwamba Yesu ananyosha mkono wake katika maisha yetu, na haya mambo yote yanaenda kuisha, na tutaweza kupokea uponyaji wetu kama vile huyu mtoto aliweza kupokea. Bwana asifiwe sana. Na haya yote akiweza kutendeka, yote itatendeka ni kwa imani. Imani yetu, our faith in God. Tunafaa tuamini ile imani yetu ndani ya Mungu. Ile imani ambayo tumeweza kujifunza kwa ile muda ambao tumekuwa katika Mungu, tukaweze kuizamisha ndani ya Mungu, na tutapata ya kwamba tunaendelea kukua na tunaendelea kutenda makuu zaidi. Wakati ambapo tunaona ya kwamba hayawezekani, our faith tells us that we can. Bwana asifiwe sana. Tunaamini ya kwamba ndani ya Mungu tunaweza, and we know we are going to do it because it is God, because he has given us the authority and power. Bwana asifiwe sana. Na hiyo nguvu inaweza kutuponya magonjwa, hiyo nguvu inaweza kututoa katika shida, hiyo nguvu inaweza hata kuprovide, because tunajua kwamba kuna wengi ambao wanapitia mambo magumu. Saa zingine hata tunaenda bila kunywa chai, wengine tunaenda bila kula lunch, wengine hata supper tunaona ni kama hatukuli, lakini God is fighting for us. Bwana asifiwe sana. Mungu anaenda kutupigania, na wacha tukazidi kuombea watoto wetu, tukazidi kuombea wazazi wetu ya kwamba Mungu akawafungulie njia zaidi. Na sisi watoto, kama kuna jambo ambayo tunafaa kufanya is supporting our parents. Supporting our parents by being good children, behaving well and walking in the ways of God. Tusiseme ya kwamba sababu hatuendi kanisani sasa tunaanza kuingiana na vikundi ambavyo hazifai. Hizo vikundi zitatupotosha. Lakini wakati ambapo tunashikilia Mungu, tunakumbuka yale mambo ambayo tumekuwa tukiyasoma kanisani, tunakumbuka njia za Mungu ambazo tumeweza kuelekezwa, we are going to be victorious. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni ndani ya Mungu ambao tuko na hiyo nguvu. Bwana asifiwe sana. Kama ile verse ambayo tulikuwa tumejifunza last, ilikuwa Ephesians chapter 4 verse 31, ambayo ilikuwa inatuambia kwamba we do not yell at one another or curse each other or ever be rude. Wakati ambapo tunakaa nyumbani, wacha tukae katika upendo. Let us show others love. Wale ambao unaona wanashautiana, just teach them how to be humble and to speak well. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo wazazi wetu wanatutuma, tusiwarukie na maneno, tuone ya kwamba ni kama wanatuchosha. We are there because of them and they are there because of us. Let us support each other. Bwana asifiwe sana. Kama vile huyu mtoto alikuwa mgonjwa, lakini mzazi wake aliweza kumchukua na akampeleka ili akaweze kupokea uponyaji. Kama ingekuwa upendo wa huyu mzazi kwa huyu mtoto, angeweza kumpeleka kwa uponyaji. Kwa hivyo wewe nawe, kwa sababu mzazi wako anakupenda, najua kuna mambo mengi ambayo anakufanyia, na saa zingine huwa hata hatutambui kama tumefanyiwa, lakini wacha tukaweze ku appreciate our parents for everything that they have done to us. Kila kitu ambacho wanatutendea, wacha tukaweze kufanya nini? Tukaweze ku appreciate, na Mungu atazidi kutubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapomalizia, ningetaka kuuliza swali. Kwa hadithi ambayo tumeweza kusoma, ni nini ambacho Yesu alisema baada ya kuamsha ule mtoto? Yesu alisema chochote kinawezekana kwa mtu yeyote ambaye anaamini. And it is so unto you. Vile ambavyo tunaamini ya kwamba haya mambo yanaenda kuisha, hayo Mungu anaenda kututendea. Vile ambavyo tunaamini Mungu anaenda kuprovide for our families, hivyo tunaenda kushinda ama yanaenda kutendeka because we believe. Bwana asifiwe sana. Swali lingine nataka kuuliza, ni nini ambacho kilitendeka wakati Yesu aliweza kucommand the spirits out? The boy was healed. Bwana asifiwe sana. Our healing is with us. Bwana asifiwe. Mungu ameachilia uponyaji ndani mwetu, na ndio sababu unaona ya kwamba hata magonjwa ya corona hayajatufikia. Why? Because God is protecting us as his children. Swali ya tatu ambayo ninauliza, what happened when we believe in Jesus' authority and power?
He can help us, he can heal us, and he can give us success in whatever thing that we do. Let us always believe in the power of God and it is going to be well with us. Kwa hivyo ninawapenda sana na ninaomba kwamba wacha neno la Mungu likaweze kuzama ndani mwetu. Tukumbuke kusoma hii hadithi wakati ambapo tuko nyumbani, iko katika kitabu cha Mark chapter 9 verse 17 to 25. Tuweze kusoma na Mungu ataweza kutubariki. Ninapomalizia nataka kupeana wa memory verse for today in Luke chapter 18 verse 27. Inasema ya kwamba, and Jesus replied, whatever is impossible for people is possible with God. Na Mungu awabariki. Amen.